Kwa Kalvari.
Oh, kwa neno lake Bwana Mungu
Nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari.
nikageuka, Oh, kwa neno lake Bwana Mungu
Nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema bure na neema, samaha nalo nalipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
msamaha nalo,
Rehema bure na neema, samaha nalo nalipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
msamaha nalo,
Rehema bure na neema, samaha nalo nalipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
msamaha nalo, Yote kwa Yesu namtolea,
Ndiye mfalme wa pekee sasa, kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari.
Oh, yote kwa Yesu namtolea,
Ndiye mfalme wa pekee sasa, kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari.
Oh, yote kwa Yesu
Ndiye mfalme wa pekee sasa, kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari. Rehema bure na neema, samaha nalo nalipewa, ndipo aliponifungua
msamaha nalo, kwa Kalvari.
Rehema bure na neema, samaha nalo nalipewa, ndipo
Msamaha nao, alinifungua. Haleluya, kwa Kalvari. Oh, rehema,
Rehema bure na neema, samaha nalo nalipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
msamaha nalo, Nilipata msamaha. Oh, nilipata kufunguliwa pale Kalvari, nilipata msamaha. Tumshukuru Mungu wa mwanzilishi. Kweli kwa Kalvari nilipata msamaha. Oh, kwa Kalvari tuseme asante kwa neema yake. Tumshukuru Bwana kwa fadhili zake. Tumwinue Bwana, oh, kwa upendo wake. Tuseme asante kwa fadhili zake. Tumshukuru Bwana kwa upendo wake. Tumshukuru Yesu. Sema neno kwa Bwana ukimshukuru siku ya leo kwa upendo wake na fadhili zake, kwa pumzi ya uhai hatustahili, kwa kibali cha uzima hatustahili. Oh, kwa Kalvari, kwa Kalvari, oh, kwa Kalvari. Haleluya. Tumshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa uzima aliyotuajalia siku hii ya leo. Alitufilia msalabani mimi na wewe ili tukapate kukombolewa. Usiangalie matatizo ulio nayo, shida ulio nayo siku hii ya leo. Mwamini Mungu wa mwanzilishi, naye hakika anaenda kukufungua. Tumshukuru kwa ajili ya kibali alichotupatia siku hii ya leo. Kwa uzima ametufunika wiki nzima, ametuepusha na kila neno lisilofaa. Mungu wa mwanzilishi hakika anastahili kuinuliwa na kushukuriwa, maana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno lililogumu kwake. Alisema tubishe naye atafungulia. Alisema tumuombe naye hakika Mungu wa mwanzilishi atatusikia. Mshukuru kwa upendo wake, kwa fadhili zake maishani mwako. Yeye ni mwaminifu kila siku na kila wakati. Mungu wa mwanzilishi si muongo. Hakika kumbuka siku 1000 kwako wewe, kwake Mungu ni siku moja tu. Yeye ni mwaminifu kila wakati na kila siku. Anastahili sifa zote, heshima na adhama. Haleluya. Anastahili sifa zote, heshima na adhama ni zako Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ukuu wako na fadhili zako. Wewe ni Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa wote wenye mwili.
Ndio ukijaliwa kupokea la Mungu na ukijaliwa kwenda kwalo, hata kama uko chini namna gani, hata kama una fedheha namna gani, lakini umemwamini Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu
That's why once you are able to receive the word of God and you are unable to go according to the word of God, even if you are so down low, even though you may be in dismay, but then you believe in God and Christ our Lord, and you are going according to his word, in your deficiency and in all your weaknesses, in all your weaknesses, but then you are receiving the word, going according to the word of God and walking according to the word of God.
na unaenenda kwa neno lake katika upungufu wako, katika udhaifu wako, katika unyonge wako, lakini unapokea la Mungu kwalo na kutembea kwalo, hata kama uko chini wapi,
Even if you are very much down, tomorrow
kesho Bwana ataonekana maishani mwako.
the Lord will be seen in your life.
Kesho Bwana ataonekana maishani mwako.
Tomorrow the Lord will be seen in your life.
Hallelujah.
Hallelujah.